Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Tumepokea taarifa muda si mrefu kutoka kwenye kitongoji cha Membe kinachopatikana kwenye kijiji cha Majengo, kata ya Ziwani, wilaya na mkoa wa Mtwara kwamba nyumba hii ambayo iko nyuma yangu hapa imeungua na moto majira ya saa 6 mchana siku hii ya leo. Faida Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kujionea hali jinsi ilivyo. Wakati huo tunaambiwa vitu ambavyo vimeokolewa ni vichache sana na vingi ndio vimeungua. Nini chanzo cha moto huo? Mimi na wewe hatujui. Na ndio maana tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki watuambie pengine tatizo ni nini. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Haruni William kutoka Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Baki nasi.
Kwa majina naitwa Stella Martin Matias, nakaa kitongoji cha Membe, kijiji cha Majengo, kata ya Ziwani, wilaya ya Mtwara.
Sawa, tuambie tukio hili la moto lilitokeaje na pengine wewe nyumba hii inakuhusu vipi?
Ni nyumba ya mama yangu. Tukio la moto limetokea leo mchana majira ya saa 6. Nilikuwa katika nyumba ya jirani naongea. Wakati naongea nikasema ngoja nirudi nyumbani. Wakati nipo njiani naelekea nyumbani nikaona moshi maeneo ya juu ya nyumba ya unafuka hivi, yani ni moshi. Mara ya kwanza nilipoona nilisita, sikuamini kama ni moshi ambao unawaka juu ya nyumba, nikajua laiza itakuwa nyuma ya nyumba kuna mtu anachoma taka na mengineo. Niliposogea nikaona ni kweli moto unawaka juu ya nyumba, nikakimbilia ndani. Nilipofika ndani nikakuta tayari moto ushaenea juu ya nyumba. Sikujua huo moto umetoka chini ya makuti kwenda juu au umeanza juu, na sikumuona mtu yeyote, hakukuwa na watoto wala mtu yeyote maeneo hayo.
Labda ndani hakukuwa na moto?
Ndani hakukuwa na moto wala nje. Kwa siku ya leo mpaka majira ya muda huo tukio linafanyika, sikuwahi kupuliza moto.
Nani alikuwa karibu na nyumba hii?
Mimi mwenyewe
Unahisi nini chanzo cha moto?
sijui.
Vitu gani ambavyo vimeungua pengine hapa ndani?
Humu ndani kimeungua kitanda kikubwa cha mbao, kulikuwa na kitanda kidogo cha kufuma, vyombo, mandoo, vyombo vya kupikia, masufuria, mabakuli, nguo. Kuna mtoto ambaye anasoma darasa awali, uniform zilikuwa juu ya kamba nazo zimeungua. Kulikuwa na koba ambalo limewekwa yani kwenye kitanda hapa huku kwenye nini sijui zile kwenye kiambaza limewekwa ndani ya koba mule.
Kwenye kiwambaza.
Kulikuwa na hela 30,000, kulikuwa na line ya simu, ndani ya line ya simu kulikuwa na hela 100,000, nazo pia zimeungua, pamoja na nguo zilizokuwa juu ya kamba na zingine katika harakati za kuokoa zilidondokea chini zimeungua.
Poleni sana.
Asante.
Sawa, tukuruhusu uende. Na mtazamaji, huyo ni moja kati ya mashuhuda na ndio binti ambaye alikuwa nyumbani wakati moto unatokea, na hakuwa katika eneo la tukio moja kwa moja, lakini akiwa mbali alikuja kuona nyumba yake ikiwa inafuka moshi kwa juu, kwa sababu ni nyumba ya makuti, na hivyo alivyorudi vilivyookolewa ni vichache sana. Pengine tukazungumze na mama sasa, atuambie kwa upande wake yeye anazungumziaje.
Mimi naitwa Salome Alphonse Magombo, nakaa kitongoji cha Membe, kijiji cha Majengo. Taarifa nimeipokea wakati nipo shamba. Amenifuata mwanangu wa kiume yule mdogo. Amenikuta kule nalima, akaniambia mama, nyumbani nyumba imeungua moto. Basi nikatoka kule nikafika hapa nikakuta kweli nyumba yote imeungua moto.
Sasa pole sana.
Asante.
Nyumba hii ulijenga wewe mwenyewe ama kwa ushirikiano na
Peke yangu.
hauna baba labda mume wako?
Wala sina.
Kwa mwenyewe?
Niko mwenyewe na watoto wangu.
Baada ya vitu vilivyoungua, maisha yako hapa katikati nadhani yatakuwaje bila msaada wote?
Atakuwa magumu.
Vitu ambavyo vimeokolewa ni vitu gani?
Mandoo tu na nguo tu chache. Kitanda kama hivi vitanda vyote vimeungua moto. Kadi za mtoto ile na nguo zake zote zimeungua moto. Uniform ya mwanafunzi awali imeungua moto.
Ulijenga nyumba hii kwa mtaji gani pengine?
Nimekaa tu mwenyewe miti mpolini huko nikajenga. Sijafanya mtaji wowote.
Pengine serikali ya kitongoji unaiomba kitu gani mara baada ya kutokea kwa tukio hili?
Kama ikiwezekana nisaidie, kama likiwezekana.
Saa hii tuende tukazungumze na jirani ambaye pia amepokea taarifa hii na tuko naye hapa, tuambie pengine kwa upande wake yeye amepokeaje taarifa hii. Habari za leo dada.
Safi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rose Emmanuel, nakaa kitongoji cha Membe, kijiji cha Majengo.
Sawa, taarifa hii uliipataje?
Huyo dada alikuwa pale jirani yangu, ndo amekaa akasema nenda nyumbani. Alipofika pale katikati ndo akaona moto. Baada ya kuona moto akaniita, mami, na nyumba inaungua moto. Ndo tukakimbilia tukaja hapa.
Eneo hili linavyoonekana hakuna hata shamba karibu kwamba labda lilikuwa limechoma moto na vitu kama hivyo. Unahisi tatizo ni nini?
Hata sielewi mpaka dakika hii.
Labda kuna mtu alivizia hivi choma kiberiti.
Ndo hata yaani hatuelewi tu mpaka sasa hivi kama amechoma mtu au amechoma nani hatujui.
Unawashaurije watu wa kitongoji hiki na kwenye kata, kijiji pia kuweza kuwasaidia hawa ambao wamekumbwa na dhahma hii?
Wawasaidie kwa sababu leo kwao, kesho kwetu.
Saa hii tunaenda kukutana na mwenyekiti wa kitongoji hiki ambaye anafahamika kwa majina ya Alaika Rashidi Mlaponi. Huyu mama tumekutana naye hapa mara baada ya kuja, yupo tayari eneo la tukio na tunaenda kuzungumza naye atuambie pengine yeye taarifa hii alipataje na anazungumziaje pengine hata mpango wa kuweza kuweka mkutano kwa ajili ya kuweza kuwasaidia hawa ambao wamekutana na dhahma hii. Habari za leo mwenyekiti?
Salama za siku.
Salama, poleni sana.
Asante.
Hem, tuambie mna mpango gani pengine wa kuwasaidia hawa, lakini taarifa uliipataje?
Mpango tuliokuwa nao tutaitisha mkutano ili tuweze kusaidiana. Taarifa nilipata kutokea kwa mwenyekiti wa kijiji ambaye walifika nyumbani kwangu hakunikuta. Mwenyekiti wa kijiji akanipigia simu majira ya saa 8. Mimi nilipopata simu nikaamua kuja kwenye sehemu ya tukio. Kwa hiyo nikakuta familia, nikauliza na wao pia wakasema sisi jinsi ulivyotokea moto hatujui. Tumeona tu nyumba imeungua moto na vitu vingi ambavyo ndio vilivyoteketea, walivyokuwa ni vitu vichache tu.
Mna mpango gani wa kuwasaidia?
Tutaitisha mkutano ili tuweze kuambia wananchi, kwa sababu kijiji cha Majengo tupo nyuma, sio kama na vijiji vya wenzetu kuweza kusaidiana, ili tuweze kuwasaidia.
Mna kawaida wananchi wengi huwa hawana kawaida kusaidiana.
Ndiyo.
Kwa hiyo unatoa wito gani, labda lini mnatamani kuweka mkutano?
Hatutachelewa, karibuni tutaita mkutano.
Labda pengine mwishoni kabisa, mmefanya taratibu za kuzungumza na jeshi la polisi?
Bado, ila taarifa itaenda.
Okay, nikushukuru.
Asante.
Mwenyekiti amethibitisha hapa kwamba watazungumza na jeshi la polisi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanawapa taarifa hii na waweze kujua, kwa sababu hakuna vifo, lakini kilichotokea ni athari tu ya nyumba pamoja na vitu ambavyo vilikuwa humo ndani. Kutoka hapa kwenye kitongoji hiki cha Membe kinachopatikana kwenye kijiji cha Majengo, kata ya Ziwani, wilaya na mkoa wa Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Harun William kutoka Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.